Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football. Mimi naitwa Rama KG nikiwa na ndugu yangu Mkameruni nyuma ya kamera akihakikisha picha inapatikana angavu na nzuri yenye kuvutia kwa nyote watazamaji wa Cawabe Media. Bana, leo kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo tarehe 29 pale Muungano Cup visiwani Zanzibar. Simba dhidi ya Young Africans. Nani kuondoka na ushindi, kila mmoja anaweka nukta na utuo katika eneo hilo. Lakini pia tarehe 3 kuna mchezo mwingine wa dabi ya Kariakoo ambao huu ni unahusisha NBC Premier League. Mchezo huo utapigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wa JKT Tanzania. Sasa hapa nipo na ofisa habari wa klabu ya JKT Tanzania, MASAU Bwire, mzee wa kichapo cha kizalendo. Mzee wangu, uko vizuri?
Salama kabisa.
Wema?
Tunamshukuru Mungu.
Majukumu yanaendaje?
Tunapambana. Yanaenda sawa sawa.
Bwana, mimi navutiwa na uchapaji wako kazi. Kwanza hongera, unafanya kazi huku na huku na zote zinaenda kwa weledi ule ule.
Tunashukuru Mungu.
Sawa, tuanzie hapa. Maandalizi ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo yapoje kuelekea mchezo huu wa dabi ya Kariakoo?
Mpaka sasa uwanja uko kwenye ukarabati. Yale ambayo yalikuwa ni mapungufu yanaendelea kurekebishwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo kwenye uwanja kwa Tanzania hii Meja Jenerali Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja vichache bora kwa pichi, pengine naweza nikasema inashindana shindana na Benjamin. Hakuna uwanja mwingine Tanzania wa mpira wa miguu kwenye pichi iliyo bora ambao unaweza ukasema unaweza ukashindana shindana na Meja Jenerali Isamuhyo zaidi ya Benjamin.
Hata kidogo.
Kwa hiyo kumbuka ni nyasi asilia. Sasa kwenye viwanja vyenye nyasi asilia haupo wenye ubora ya pichi kama ilivyo Meja Jenerali Isamuhyo. Jana alikuwa ananipigia mtu mmoja tena ni mwandishi wa habari kutoka Nairobi, Kenya. Akasema hiyo pichi huwa tukiitazama utafikiria huo uwanja hauko Tanzania, pengine huko nchi za wenzetu huko Ulaya.
Anashangazwa na ubora.
Ubora wa pichi ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba hata mataifa ya nje huko tayari wanaufahamu uwanja na wanavutiwa na ubora wa pichi yake. Lakini kwa ukubwa pia una sifa ya kipekee, ndiyo uwanja mkubwa kwa pichi kuliko viwanja vyote Tanzania.
Tanzania nzima.
Nilikuwa najaribu kufanya
Kwani ile ni ngapi ngapi?
tathmini ya ukubwa wa baadhi ya viwanja. Benjamin pale ukubwa wao ni 110 kwa 80 kama sikosei. Pale CCM Kirumba wao wana 107 kwa 69. Na sisi uwanja wetu wa Meja Jenerali Isamuhyo una 110 kwa 75. Benjamin, labda nirekebishe kidogo, kwa najaribu kuvuta hisia, ni 105 kwa 60 na kitu, nadhani 68 au 60 kitu, nadhani 68. Na ule wa CCM Kirumba ambao kidogo na wenyewe ndo unazungumzwa kwa ukubwa una 107 kwa 69. 107 kwa 69. Sasa ukitazama sisi tuna 110 kwa 80. Ni uwanja mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ukichukulia ubora huo unaona kabisa kwamba ni moja ya viwanja ambavyo Tanzania tunatakiwa tujivunie. Lakini tukija kwenye majukwaa, kwa sasa uwanja ule una uwezo wa kubeba watu 10,000 wakiwa wamekaa.
na sio kwa kujibana, yani wamekaa kwa kujiachia. Wanakaa bila shida watu 10,000. Na hivi ninavyozungumza, kama nilivyokuambia kwamba unafanyiwa maboresho, unajua uwanja wetu bado unaendelea kutengenezwa. Pale VVIP upande wa kushoto na kulia kulikuwa na nafasi hapa tuliacha maalum kwa ajili ya kutengeneza VIPA huku na huku. Si unajua hizi timu zinapokutana huwa hawataki wakutane.
Ndiyo sahihi.
Kwa hiyo upande wa kushoto kuwepo na VIPA mwa VVIP na upande wa kulia pia pawepo na VIPA. Na hilo sasa hivi ninavyoongea panajengwa mpaka kufikia tarehe 3 kwa tathmini yetu jukwaa litakuwa tayari kubeba watu.
Kwamba Yanga watakao upande wao na Simba upande wao, kwa upande wa viongozi.
Kwa upande wa viongozi ile VIPA, si viongozi tu, kwa sababu tunataraji kwamba upande mmoja uchukue watu wasiopungua 120. Kwa hiyo huku 120 na huku 120.
Na huko 120.
Kwa hiyo tayari hapo unakuwa na nyongeza ya watu 240. Ukiongeza katika wale 10,000. Au ni wale tu waliokaa.
Waliokaa, yes.
Lakini kuna maeneo mengine kwenye viwanja tumekuwa tukishuhudia watu wanasimama. Sasa tukisema turuhusu watu wasimame, hapo maeneo mengine ambayo wanaweza wakasimama, lakini kwa heshima ya Meja Jenerali Isamuhyo hilo litatazamwa. Lakini 10,000 ukiongeza na hizo nyongeza ambazo zinaongezeka, watu wanakaa. Tuna jukwaa kubwa kule upande wa kusini mwa uwanja limenyanyuliwa, lakini bado halijawekewa viti. Hilo hatujaliunganisha hapa.
Haijajumuisha.
Na lenyewe nadhani kuna ukarabati unaoendelea. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 3 kuna idadi ya watu ambao watakaa. Kuna eneo fulani ambalo tayari matengenezo yake yatakuwa yamekamilika. Kwa hiyo idadi ni zaidi ya hiyo 10,000 tunavyozungumza mpaka sasa. Kwa hiyo ni uwanja tu ambao unatosheleza kwa kila hali kuhakikisha kwamba unatumika na watu wanaangalia mpira kwa raha zao, kwa furaha kabisa, wakiwa kwenye uwanja miongoni mwa viwanja bora kabisa vya soka hapa Tanzania.
Pengine Masau Bwire, taarifa ilivyokuja Simba kuhitaji kutumia uwanja kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, nyie kama viongozi mlipokeaje taarifa hii? Kwa maana ukiangalia ni mchezo ambao ni mkubwa wenye taswira ya ligi yetu ya Tanzania.
Ya kwanza sisi tuwashukuru Simba Sports Club kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kuchagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwa uwanja wa mechi zao za nyumbani. Nadhani walijiridhisha kwenye ubora, walijiridhisha kwenye hali ambayo watacheza bila shida. Ni uwanja ambao mpira ukitembea unatembea, yaani kule unakopeleka uende ndiko unakokwenda. Hauna kona kona, hauna mabonde, ni uwanja ambao pichi yake ni tambalale kabisa. Lakini ule uwanja kama mvua inanyesha hautuamishi maji. Kuna miundombinu iliyofanyika pale, kila baada ya mita 2 kutoka mashariki kwenda magharibi, kutoka kusini kwenda kaskazini, kuna mifereji ilichimbwa chini kwa chini, zikawekwa bomba maalum kwa ajili ya kufyonza maji, kuyapeleka chini na kuyasafirisha kwenda nje ya uwanja. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha kubwa kiasi gani, ule uwanja huwezi ukaharibika kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia kwenye viwanja vingine vinajaa tope, watu wanashindwa kucheza, maji yanakuwa maji kweli kweli. Meja Jenerali Isamuhyo kidogo hapo kuna ubora na unafuu. Lakini ule uwanja miundombinu yake mingine, ukija kwenye dressing room ni za kisasa sana, ni dressing room za kimataifa niseme hivyo. Walikuja CAF walikagua wakati uwanja huo umechaguliwa kuwa miongoni mwa viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi mashindano ya CHAN. Kadhalika AFCON inayokuja ni miongoni mwa viwanja vilivyopendekezwa kutumika kwa ajili ya timu kufanya mazoezi. Na miongoni mwa timu zilizofanya mazoezi pale ni timu ya taifa ya Morocco. Na kama unafuatilia, Morocco ni miongoni mwa nchi ambazo zimejiwekeza sana katika masuala ya miundombinu ya viwanja. Kwa hiyo wanajua sasa, waliukubali ule uwanja, waliukubali, waliusifia, waliupenda, na mpaka kwenye peji zao wakaposti na wakasifia Meja Jenerali Isamuhyo. Na CAF wenyewe pia waliposti kwenye peji zao wakakubaliana kwamba huu uwanja ni mzuri, unatosha na unafaa kutumika kwa ajili ya shughuli hii. Sasa kama shughuli kubwa kubwa hizo na wakubwa hao wanaukubali Meja Jenerali Isamuhyo, wewe Mtanzania ambao ndo cha kwako kweli unapata wapi unapata wapi hiyo nafasi ya kuanza kuijadili Meja Jenerali kwa mapungufu?
Kuna wengine wanaokataa, lakini taarifa simzisikie hizo.
Mimi nadhani ifike wakati zile interest zetu kwenye ukweli, kwenye mambo muhimu tuziweke pembeni. Sisi nadhani Watanzania tulitakiwa tuungane kwa pamoja, tusifie uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa namna ulivyojengwa, kwa namna ya ubora wake, ili mataifa mengine ambao tayari wameshaanza kuona na kusifia waone kwamba kweli Tanzania sasa hivi hatua yao ni kubwa katika maendeleo ya soka kwa kuongeza idadi ya viwanja vyenye ubora, viwanja ambavyo vinaweza vikatumika kwa mechi za aina yoyote kitaifa na kimataifa na ikachezwa bila shida ya aina yoyote. Ule uwanja mimi niseme unazo sifa, hata wakiamua kwamba mashindano ya AFCON ni mechi nyingine zichezwe pale, unao sifa na unafaa kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba Simba waliuchagua kuwa uwanja wao wa nyumbani, hawakukosea. Lakini la pili ambalo tunawashukuru Simba ni kuamua kuleta hii dabi ya Kariakoo kuchezwa pale uwanjani, kwa maana kwamba ni mechi ambayo inatazamwa na wengi, ni mechi ambayo inafuatiliwa na watu wengi, kwa maana kwamba wameuongezea thamani uwanja na watu wengi watauona, si tu wa Tanzania, hata mataifa ya nje huko, na wataona viwango na ubora wake. Sasa katika hili sisi tunasema kwa siku hizi chache zilizobakia, maboresho na marekebisho ambayo yanaendelea, tuna imani mechi itakuwa nzuri na uwanja utakuwa bora. Kila atakayetazama awepo ndani ya uwanja au kwenye runinga huko atakakokuwa popote duniani, nina imani atakubali kwamba Meja Jenerali Isamuhyo waliuchelewesha kuupa mechi kubwa kubwa hizi, na kwamba pengine unaweza ukashawishi hata CAF akasema basi kwenye hizi mechi, mashindano haya ya AFCON yanayokuja kufanyika Tanzania, basi pengine Meja Jenerali Isamuhyo usiwe tu wa mazoezi, uwe miongoni mwa viwanja vya mashindano, kama hiyo hali itawezekana. Unazo sifa Meja Jenerali Isamuhyo.
Sawa, Masau, tumalize na hili. Mara kadhaa tunaonaga kwenye michezo hii ya dabi ya Kariakoo, Simba, Young Africans wana tabia ya kulinda viwanja. Tumeona wakifanya hivyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na viwanja vyote ambavyo walikutana. Safari hii Simba ni mwenyeji katika uwanja wenu. Young Africans anakuja kwenye hili swala la kulinda uwanja, masteward wao ambao wanaitwaga mabouncer muda mwingine, mtawapa hiyo mandate ya kulinda uwanja Meja Jenerali Isamuhyo, ama kwa sababu ni uwanja wa jeshi basi wao waje tu siku ya mchezo? Kwenye swala la kulinda uwanja nyie mmejitosheleza?
Kikubwa ni kanuni. Unajua mpira wa miguu unaongozwa na taratibu, unaongozwa na kanuni. Kwa hiyo mimi nadhani tusimame kwenye kanuni. Kile ambacho kanuni zilizowekwa kinaruhusu, basi sisi ndicho hicho tukifuate, na ninaamini kwamba Simba Yanga wanatambua, kwa sababu ni timu kongwe, ni timu kubwa, zimecheza mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, wanajua taratibu zikoje. Kwa hiyo kwenye hili mimi niseme tu kwamba tunaongozwa na kanuni. Kama kanuni inasema hivyo basi tutafuata. Kama kanuni hazisemi hivyo, na mimi sidhani kama kwa ukubwa wao, kwa ukongwe wao, kwa umahiri wao na umaarufu wao wa kushiriki mashindano makubwa makubwa Afrika, na timu ambazo zimejiletea heshima kubwa katika soka la Afrika, wanaweza wakavunja kanuni. Mimi sidhani. Kwa hiyo kile ambacho kanuni imeelekeza nadhani ndicho kitakachofuatwa.
Sawa, comment yako basi mchezo wa leo Simba na Yanga.
Ashinda atakayeshinda.
Atakayeshinda ashinde.
Atakayeshinda ashinde.
Lakini muda mrefu kwenye tasnia hii ya michezo unatizamia hizi Simba na Yanga, umeona ubora wao.
Uzani wako wewe unauona wapi?
Mimi si mtabiri na wala huwa sipendi kuzungumza vitu vya kufikirika. Ndio sababu nasema unaweza ukatarajia hiki alafu kikatokea tofauti. Na ndio sababu mimi huwa ni mwepesi tu wa kusema atakayeshinda na ashinde, ambaye mchezo utamuia mzuri na akapata hiyo nafasi ya kushinda basi ashinde. Nianze tu kumpongeza yule ambaye atashinda. Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Yes bana, huyo alikuwa ni ofisa habari wa JKT Tanzania MASAU Bwire, mzee wa kichapo cha kizalendo, akitanabaisha na kuzungumza jinsi ambavyo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uko tayari kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ya tarehe 3 mwezi wa 5. Leo pale Zanzibar kipute kinawaka, Simba na Young Africans majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Rama KG, nyuma ya kamera iko ndugu yangu Mkamerun Humphrey, akisha engo zinakuwa poa. Bye bye.